Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV? Karibu tuendelee kuizungumza michezo, na leo tumepata wasaa kuzungumza na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports maarufu kama MC Petit. Huyu tunaenda kuzungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na chama lake, lakini yes, amekimbia ndoa kama alivyoweza kuniambia hapa. Lakini kubwa zaidi ni mchezo wao Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast. Namna gani ambavyo wanasimba wamejiandaa, wana matumaini yapi katika mchezo huu? Alama tatu uhakika ama bado wana wasiwasi ya 5G waliopigwa na mtani wao? Karibu tumsikie MC Petit kwa nguvu kubwa ya Auto Medali. Hawa ni wauzaji wa magari kusafirisha kutoka nje kuja hapa nyumbani Tanzania kwa gharama nafuu na kwa muda sahihi kabisa. Karibu tumsikilize MC Petit ana yapi ya kutuambia leo. Vipi?
Kalme mama, niko poa sana.
Karibu Nangai.
Mobali na yo.
Hivi ni kweli Novemba 25 unaiacha ndoa yako unaenda uwanjani?
Ni kweli tarehe 25 Jumamosi natakiwa niwe ni siku yangu ya ndoa.
Unaoa.
Nafunga ndoa na mwanamke mmoja anatoka Rwanda.
Mnyarwanda
Kwetu pazuri nimeshapakumbu.
Tuso mzalendo wewe.
Anaimba pale. Na ile mwanamke hata mpenja anao kadi yangu.
Umemwalika tayari?
Baraka anao kadi yangu ya ndoa tarehe 25 naoa, harusi itafanyika mwenye Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa kitu mbaya ni kwamba tarehe 25 ndio Simba anacheza na ASEC.
Na vote unavitaka.
Vyote sasa nimeangalia hapo. Fiko fiko fion fioko maleke fioko male.
Sasa baby umemwambiaje? Baby umemwambiaje?
Nimemwambia mwanamke yangu, mke wangu mpenzi, anajua sasa unaangalia, I love you so much baby.
Ndio.
Uko ndani ya moyo yangu. Ila nilimwambia kitu moja, baby, wewe kabla ya kuwa na Petit ulikuwa na mtu mwingine? Nilikuwa naye.
Ex.
Na hata mtoto si unaye single mother. Unaye. Huyo baba tayari mliachana. Sasa kama uliweza achana na mke yako, utashindwa kuniacha hata na mimi tukishafunga ndoa.
Tutaachana.
Sasa kumbe iko inawezekana. Ila hii Simba huwezi kuiacha. Kwa naomba mke wangu tusogeze masiku mbele ili tuangalie macho ya Simba na ASEC, alafu ndio tutafunga ndoa.
Nikajiachie kwanza kwa Mkapa alafu ndo nije kanisani.
Na mbaya zaidi ama mkomesho zaidi, baba mkwe na wanugu wa shemeji na
Uko ni kwako kote.
badala ya kuwapa kadi ya mwaliko tayari nimewapelekea tiketi.
Kadi ya mwaliko mwapa tiketi ya mechi yenu dhidi ya ASEC.
Nimeona tu kwamba kwa sababu hata mke wangu amenisave my hubby Petit Simba.
Ndio alivyokusave.
Kwamba mume wangu Petit wa Simba. Sasa kwamba Simba iko pale. Simba na match. Hiyo match sio kuangalizia mwenye nini. Yaani siku ambayo mimi niko mwenye ndoa navalisha mtu pete ndio nasikia huko Simba tena naye ndo anaingiza goli.
Kwenye TV.
Yaani mimi naingiza pete, Simba inaingiza goli. Hata uangalie pale.
Mambo yatakuwa yaendi.
Kwa hiyo sasa hii ni kitu ambayo nimeweka na wale watu ambao wote nimewapa makadi imesogezwa mbele.
Sawa.
Itakuwa kwenye Jumanne au Jumatano ambayo iko nakuya. Jumamosi uelekeo ni uwanjani. Sasa kama mimi Petit nimesogeza ndoa yangu mbele, kitu muhimu, kitu ambacho Mungu aliweka. Mungu neno ya kwanza aliongea mwanadamu, kitu alimwambia kwamba mtakuwa mwili.
Muone.
Adamu pale anaamuka alilala usingizi, alivyoangalia tu mtoto mzuri Eva amekaa pale ametulia. Alafu unajua kabla ile Mungu jinsi ambayo alifanya, walikuwa amona nguo, yani alimuona Eva kama jinsi ambayo yuko.
Sawa. Sasa
Anamwangalia hivi akamwambia wewe ndo ubavu yangu, nyama yangu, mke yangu. Sasa mimi nimemwambia mke yangu tusubiri macho ya Simba. Macho ya Simba ikipita imepita, ila ndoa yetu tunaweza isogeza mbele. Hii macho isogezwa mbele.
Kweli kabisa. Mimi najiuliza kitu kimoja, vipi sasa?
Osoma na
Furaha utoke nayo, usipotoka nayo ndoa itafungika kweli?
Ndoa lazima ifungwe.
Kivyovyote vile.
Na furaha ipo.
Sio kanuni
Esengo ezali, esengo ezali. Marriage libala ezali, ndoa ipo, furaha ipo.
pale pale.
Na niko naiona. Kwa naamini machi itafungwa. Sasa kama mwana Simba mimi nimesogeza mbele kitu gani?
Ndoa
Ndoa. Wewe mwana Simba bila hata excuse yote unakosa kwenda uwanjani
kuisupport chama lako.
kusupport chama yako pale, tukae tushangilie Simba. Unakosaje? Simba ni timu bora Afrika, mashabiki zake bora, amona toa mashabiki wa matimu yote. Sisi ndo bora. Sasa hiyo bora sio kama walitufuata nyumbani wakatuangalia wakatugongea mlango. Wewe mshabiki wa Simba, shangilia, cheza fimbu, ukacheza kweli wakatupa.
Hapo kama za Inonga.
Wewe mshabiki Simba walitugongea mwenye mabafuni mnaoga. Nani? Petit mshabiki wa timu gani Tanzania Simba? Ndio akatupa. Walitupa ile matuzo kwa sababu walitukuta pale uwanjani tumejaa tunashangilia kwa heshima na maadabu yote.
Ndio.
Mpaka president ya FIFA mwenyewe aliongea Simba nguvu moya. Kwani asitoe kauli ya FIFA ile kwamba this game is fair play. My game is fair play, ila alisema Simba nguvu moya. Sasa aliongelea mwana Simba akiwa wapi? Chumbani.
Uwanjani.
Alikuwa uwanjani. Sisi respect yetu, kazi yetu ni kufuatana na uwanja, kujaza uwanja, tujae pale uwanja yote litapike. Na hata ukiangalia ile uwanja
Ila ASEC mnawajua lakini
tunawajua, wanatujua, tunajuana.
mnajuana.
Tuliwafunga goli 3-1, tukaenda kwao na wenyewe walitufunga.
Wakafunga 3-0.
Kwa kwamba yeye anajua kwamba naenda Tanzania kufungwa macho wa kwanza.
Kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba hapa lazima apoteze.
Naenda Tanzania kufungwa. Sasa hawezi fungwa, washabiki tuko chache, lazima tukue nyingi.
Bado ni ana sifa kubwa sana ya kuzalisha vipaji na wachezaji ambao wanakuwa imara baadaye. Na tunaona karibia wachezaji wake wengi ambao wametoka ASEC Mimosas sasa hivi wanachezea vilabu na wanafanya vizuri. Kuna Stephane Aziz Ki hapa nyumbani, au Bin Kramo mlimchukua wenyewe mpo naye, lakini pia kuna Pacome Zouzoua ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Hamuogopi pengine kutakuwa na vyuma vingine vitawasumbua sana?
Sasa hata wao inabidi waogope. Na Simba nayo inazalisha vipaji. Tunao Mkude yuko Yanga. Mkude ametokea wapi?
Mkude mmemzalisha nyinyi.
Amezalishwa na Simba hospitali ya Muhimbili.
Mmemuuza Yanga.
Umeona? Usimuona? Haya, tunao wachezaji nyingi sana. Tunayo nani? Tunayo Samatta alitoka Simba sasa yuko Ulaya. Wachezaji kwa sasa zinakutana timu ambayo zenyewe zina sifa ya kuzalisha vipaji. Kwa wanakutana wazalishaji.
Kwa hiyo mnamtazamaje sasa?
Usimuona? Ndo nasema tunakutana matimu ambayo inazalisha vipaji.
Ndio.
Yeye anazalisha wachezaji ambao umetaja na Simba tunazalisha wachezaji ambao niko nataja. Pale ndio tunakutana pale. Kwa match itakuwa mzuri. Siku tunaenda kukutana itakuwa ni shule ya football. Hiyo match itakuwa ni shule ya football. Huku naangalia football, huku naangalia football, huku football, huku football.
Kwa hiyo nyinyi wote mnalijua boli.
Wote tunajua football. Nyoso toyebi ndembo. Wote tuko najua.
Sawa, MC Petit, mnaingia katika mchezo mkubwa, mnaianza safari yenu ya ligi ya mabingwa klabu bingwa msimu huu. Ni namna gani ambavyo mnaingia na tathmini gani wana Simba ikiwa bado hamjapata yule mwalimu ambaye mnasema huyu yupo sahihi na tetesi zinasema tayari pengine deal done, lakini bado hajatambulishwa?
Mimi nashangala pressure ya Simba kutokuwa na mwalimu inatokea wapi? Nashangala sana. Sana mama Siwema.
Hiyo inabidi itoke.
Mimi nashangaa eti Simba tunaingia mwenye mchuano bila kocha mkuu. Jamani. Jamani. Sasa ukiangalia mwana Simba wote ukimwambia hivi, hebu nitajie makocha ambao unatamani warudi Simba. Kocha gani ambaye anatajwa katika makocha?
Una mtaje yupo?
Katika makocha nitajie tatu tu ambao wewe si journalist unasikia huko.
Namsikia Steven
Mwingine.
Banchika.
Na Watanzania
Nimesikia Dinabi kule naye Mgunda.
Mgunda. Sasa unaona? Haya, Mgunda huyo ambao watu wanatamani leo arudi Simba. Mgunda alichukuliwa na Simba kama kaimu kocha, vice coach, wakati Simba imeachana aliyekuwa kocha mkuu, ikamchukua Mgunda. Mgunda tulimtoa huko wapi?
Costa.
Coastal Union mama huko. Tanga huko hata football ya muna. Unakaa kidogo unasikia kigodoro, hujakaa vizuri unasikia mtu anamtoa mtoto ngomani, hujakala kizuri vitu ambavyo uelewi. Ila Simba tulifanya kitu gani? Tulishinda pale.
Kwa mnajiweza wana Simba.
Na huyo Mgunda alikuwa kama kaimu coach, alafu Simba hiyo akatungiza makundi. Kaimu coach alitungiza makundi Mgunda. Leo kila mtu asema hivi, bora hata arudi nani? Mgunda. Simba sasa iko chini ya Matola. Matola mwenye mchuano yote ya international ambao Simba imefanya kizuri, alikuwa mwenye bench wa fundi. Tulikuwa naye. Simba iko na kadi na kocha ambaye tulikuwa Simba imeona kwamba huyu anafaa pale kufuatana na timu, na timu imebadilika sana ikiwa chini ya hii watu. Kwa Simba sio tunakosa kocha mkuu. Simba tunakosa neno kocha mkuu.
Yaani mnakosa tu neno ile kocha mkuu. Ila kocha mkuu mnaye.
Bas hiyo ndo kitu ambacho tunakosa. Haya, mfano Simba ingesema kadi na ndo kocha mkuu, pangekuwa na kelele.
Angetangazwa rasmi kwamba yeye ndo kocha mkuu. Wana Simba ndo wanalitaka hilo, waambiwe kwamba huyu sasa ndo ameshiba kukitawala kikosi.
Wa journalisti, wachambuzi ndo wanachochea hiyo. Wanasahau Simba ilivusha watu wa makundi na kaimu kocha, haikuwa na kocha mkuu ambaye sasa wanatamani awe kocha mkuu. So mwana Simba tunakosa ile neno tu kocha mkuu ndo tunakosa. Hata kikuu ya leo machi wa ASEC Mimosas hawezi kala mwenye benchi. Mbinu yake itaingia saa ngapi? Huko mazoezini sasa wachezaji kwani wanajifundisha. Chama unapiga hivi wenyewe kwa wenyewe.
Si pana mwalimu ndio anafundisha. Simba tu watulivu, tu walimu atuamini ile walimu ambao wako pale wamepewa hiyo majukumu, wakati timu ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta huyo kocha mkuu ambaye tuko tunamtaka.
Mmetoka kupoteza mchezo wenu dhidi ya mtani wenu kwa idadi kubwa zaidi ya magoli. Hii bado ni pressure inatembea kwa baadhi ya mashabiki na hata wachezaji kisaikolojia. Kwa namna moja ama nyingine bado hawapo sawa. Mna utazamaje huu mchezo wenu? Mnaingia mkiwa na historia si nzuri kidogo ya michezo yenu kadhaa iliyopita.
Sio ya international. Si tulitoka kufungwa macho international na tulidraw na KMC, tukafungwa na Azam. Alafu tukaenda international tukashinda. Ugenini tukakuwa nyumbani tukashinda. Tukaingia tu makundi. Kwa hii ligi ya ndani hapa hawezi kuwa sababu ya Simba kutofanya kizuri. Kufungwa goli 5-1. Si tushamfunga huyo 5-0, tushamfunga 6.
Bila
Achana 5-1 hii mama si wema. Tushafunga goli nyingi sana. Hiyo mtu ambao uko naona.
kwa Simba kimataifa ni mwingine kabisa.
Mtu wengine international. Utaona hii match ambayo iko nakuya.
Dhidi ya Arsenal.
Utaona na Asaki pale jinsi ambavyo jamaa, hii ndio Simba ambayo ili draw na Mungu. Hii ndio Simba ambayo ilifungwa 5 na Mwananchi.
Na Yanga.
Alafu huyu aliyemfunga Simba 5 ni mtu ambaye yeye ameshakala mwaka 25 bila kuingia hatua makundi.
Sasa hivi kaingia bwana.
Ndio angalia football jinsi ambayo iko.
Kaingia sasa hivi na anasema kwamba
Sasa ndio ameingia mama.
anasema atafika pale ambapo wewe hujawahi kufika.
Wapi wakati ndio ilikuwa malengo? Ye malengo ya kuingia makundi ndo haya, atafika wapi?
Atavuka na atafika akasema.
Malengo hii ndo malengo ilikuwa ambayo ameitafuta mwaka 25 malengo.
Malengo yake yashamalizika.
Mimi kwangu hatua makundi kwangu sio malengo, ni kama maji tu. Naamua na kunywa, naoga, nafulia, nachambia, namwaga, nachezea.
Kawaida. Yaani ushazoea.
Kwangu yani malengo ya mwenzangu mimi kwangu ndo nakanyaga tu.
Kwa stambe sana.
Wasiongee sana.
Ameondoka bwana, ameenda zake kule Algeria kukutana na Sierra Belouizdad. Unamwangaziaje jirani yako?
Kiukweli mimi siwezi ongea kitu sababu hii mchuano kwake ni mgeni. Akazane, apambane.
Napambana.
Apambane. Machi vugumu sana. Huku mimi nishazoea tu mama.
Anasema sasa hivi kwa namna wachezaji wake walivyo, wa kumfunga bado hajamuona hata Afrika nzima, labda Mamelodi ndo atamsumbua.
Sawa, hata EF sio ya Afrika. EF inatokea Ulaya. EF inatokea Ulaya.
Ameahidi atakuonesha dhidi ya Ahli.
EF ametoka Ulaya, sio Afrika. Siwezi fungwa na timu yote. EF ni ya Ulaya, sio Afrika.
Sio ya Mbeya.
Si hamna timu ya Afrika inayo kumfunga. Ndio nasema hivi EF kwa ni timu ya Ulaya. EF.
Kwa namna ambavyo unawaangalia wapinzani wako Yanga Sports Club wanavyocheza na wameweka taswira kubwa zaidi ya kuvuna ushindi pindi wanapokutana na Al Ahly katika mchezo wao wa makundi ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Unaona ni kweli akitimiza hili lengo lake ama anajipa tu furaha ya nje kabla ya mchezo?
Mimi hata wasiwaangalii, najifunza nini? Mimi hata siwaangalii. Kitu najifunza. Eti kweli mimi nakaa napoteza muda nawaangalia Yanga. Na kitu gani najifunza mwenye timu wao?
Unaona cha kujifunza?
Kitu gani? Kitu gani najifunza? Unajifunza kitu gani mwenye timu ambao malengo ya kuingia makundi ndio ameshaingia? Kitu gani unajifunza?
Wanasifika wanafunga sana.
Sawa, wanafunga sana, level ipi? Hatua ipi? Hiyo ni maneno tu mama, atamfunga Ahli, tusubiri tuone. Sasa hivi washaanza kulia ratiba mgumu baada ya machi ya international wana kucheza Algeria. Haya, tena hiyo ratiba wala TFF hawahusiki. Ingekuwa ndo TFF ndo bodi ya ligi, ingeongelewa na mabango na matangazo na kila kitu na matusi juu. Haya, ratiba ya wenye football wamekuwekea hapo, baada ya machi tatu wanataka uende kule, wanalia tu sasa hivi. Sasa wewe unasema utafika mbali, unalia ratiba, unacheza baada ya siku tatu. Siku tatu unalia.
Huwezi kuumia.
Ambayo iko kanuni, baada ya masaa 72 ucheze machi nyingine, unalia, alafu unasema eti Simba Ken. Najifunza kitu gani kwa mtu ambaye analia lia?
Pedi nyumbani bwana wameondoka, lakini wameacha ramani kila sehemu, kuna mabango huko. Ushakutana nayo kwanza?
Waleta hata machumbani, mbona bado?
Nilikusikia ukisema kwamba haja kuumiza kabisa.
Sasa kitu hivi kweli mimi nikae niumie? Nilikwambia mimi wiki mbili nyuma nilikuwa na kilo 84, sasa nao 90.
Wiki mbili zilizopita kabla ya kufungwa au baada ya kufungwa?
Kabla Nilipima nilikuwa na makilo 84, sasa nao 90.
Kabla ya kufunga. Kwa umeongezeka.
Sasa ni kitu wa kawaida. Mimi naumia, nafungwa na Ahli International. Natolewa singia tu makundi, najua napoteza mapointi ya mimi kuendelea kuwa timu bora Afrika. Ila siwezi lia, siwezi chukia eti kwa sababu nimefungwa na mutani. Nitaumia tu ile ya kawaida ile Anyway, ndo football, alafu nasonga mbele.
Anasema ili jeraha amewachia moyoni mwenu bwana.
Moyo upi?
Huo wa kwenu imewauma.
Angalia umoyo huyu, inaojera.
Wachuma.
Hii moyo hii inaojera. Moyo iko bien.
Osha sahau.
Mimi nalia nafungwa na mwenye international huko. Simba leo hii tuko bora top 10, tuko mwenye top 10 wa Afrika. Sio kwa sababu eti mimi nimechukua ngao nilimfunga Yanga. Mimi bingwa Afrika, nimecheza huko malevel nasogea makundi, matoa marobo. Huko ndo niko top 10.
Na hao sasa hivi timu bora wanagombania tuzo ile ya timu bora barani Afrika.
Sasa ile tuzo ya nani? Tuzo moto aliandaa.
Kafu.
Kafu anakuambia top 10 Afrika. Simba tumo mule ndani. We tuzo kweli eti kuna marumo. Unajua ile tuzo unakaa unaangalia mpaka mwenyewe unacheka. Eti hata timu ya taifa bora iko hadi Mauritania. Nitajua wachezaji mbili Mauritania. Mbili tu.
Si washachekecha sasa hivi?
Niangalie angalia mbili tu. Ipo.
Wamechekecha na ndugu yako kabaki tano bora wanazoania.
Mauritania ni timu bora Afrika kweli. Mauritania. Yaani tuzo ambayo eti mfanyakazi tu wa kafu pale, mtu ya usafi alikuwa amekaa anajitengenezea akaweka kwenye tovuti, mnasema tuzo.
Tuzo bwana zile.
Tuzo zile ambayo president wa FIFA ukienda sasa hivi vilabu bora Afrika link iko kwa president wa FIFA Infantino anafungua pale. Papa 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 Simba nani? Ukienda kwa Motsepe ofisini kwake anafungua tu draw, anakutolea tuzo. Tusekalajisti Simba iko pale ndani. Sasa hii matuzo hata mtu ajui. Eti Mauritania kweli. Hivi nitajua sasa mbili tu ya Mauritania. Mbili.
Sawa, Petit, kadi yangu nataka unipe au utaniletea na mimi?
Tufuatane baada ya match.
Utanipa kadi ya harusi.
Nilisema harusi nimesogeza mbele, ndoa kwanza. Machi kwanza alafu ndoa ndio iko nafuatana.
Nafuata baadaye.
Wako watulie wao wapoke, machi kwanza.
Sawa, huyu ni MC Petit, shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Ameyazungumza ya kwake hapa. Kubwa zaidi ni kuendeleza tambo zao kuelekea mchezo wa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Ulikuwa nami Kaina, utanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera ulikuwa na Bruno Kalolela, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Salia nasi, shukrani sana.